Sasa mtoto ndio yuko darasa la pili anasoma tuisheni, la tatu, la nne, la tano, mpaka sasa anasoma tuisheni. Kisha watu tunakuja tunasema maisha magumu, maisha magumu kwa sababu hatuhurumiani, hatuna ukweli na uadilifu kwenye majukumu yetu. Sisi wazazi hatuna ukweli. Ukweli wako mwambie mwanangu asome shule, ikifika muda wa kuruhusiwa atoke, sio kesi, hakuna ugomvi wala asinyanyaswe, kwa sababu serikali imesema elimu bure. Wale walimu wakiulizwa wanasema sisi na wazazi tumekubaliana. Na wao nao wajanja wakiona tuna vikao na wazazi, wanawatafuta wazazi baadhi, wanawapanga kwamba nyie tukija semeni bwana asiyetaka basi aache. Utakuta nyie wenyewe wazazi mnatofautiana. Wanawapanga kwamba leo kikao leo maalum, wapo watu kwa ajili hiyo. Na bahati mbaya vikiitishwa vikao vya kwenda mashuleni, nyie wazazi wa kiume mnawaachia wakina mama. Wakina mama ni bora kuliko sisi. Si mnanielewa hapo? Mwenyezi Mungu ameumba kuna vitu ni bora kuliko vingine, sampea zile sampuli zilivyo, si ndio? Kwa hiyo sisi na wakina mama, wakina mama ni bora kuliko, na ndio maana wale wakiitwa kwenye jambo, jambo linapita na linafanyika. Hata kama mzazi baba linakuuma, linakuwa zito, pesa huna, lakini yeye akikubali litakwenda. Wale ni bora kuliko sisi. Ukitaka kujua kitu fulani ni bora kuliko kingine, angalia kilichotangulia kuumbwa. Mwenyezi Mungu katika kuumba mwanadamu katanguliza mwanamume, kisha akafuata mwanamke. Kwa hiyo anayekuja baadaye, yule wa pili kuumbwa kuliko wa kwanza, ndo anakuwa bora. Angalia katika orodha ya mitume wako 25. Mitume wote ya mtume bora ni Mtume Muhammad, ndo aliyekuja mwisho. Angalia katika orodha ya vitabu, Mwenyezi Mungu ameleta vitabu vinne kina Sufi Musa, lakini kitabu bora ni Qur'an kwa sababu kimekuja mwisho. Kwa hiyo mwanamke ni bora kuliko mwanamume. Sasa nyinyi mnawaachia wanawake ambao wenyewe mtu anaweza kwenda kukopa mkopo sehemu akaenda kumtunza mwenzake kwenye shughuli ya milioni 2 ngapi, alafu anakuja kuuziwa vitu vyake vya ndani. Mnawaachia wanakwenda wao wanakwenda kujenga mambo haya. Wao wakifika kwao wanapitisha, kwa sababu yeye akikataa anaona mama fulani mbona akakubali. Kwa mimi anaogopa, anajisikia aibu, hazungumzi ule uhalisia wake. Kwa hiyo ndugu zangu, tusimame. Mtoto ni zawadi, ukimlea vizuri utapata naye faraja duniani kwako na kesho yaumul kiyama. Lakini mtoto huyu huyu ukimlea vibaya kwako ni fitna, utaiona fitna yake duniani na utaiona fitna yake kesho. Mwenyezi Mungu atakuadhibu kwa sababu ya mtoto. Panahitaji umakini sana katika kuwalea hawa watoto. Siku moja wakati nazungumza habari hizi hizi za kuhusiana na masala ya tuition hapa, ilikuwa siku ya Jumapili tunafanya kukusanya sadaka. Kuna mzee kakaa pembeni kule kabisa, na sio hapa Kigogo, lakini wakati tunazungumza na mzee anacheka, anacheka sana. Sasa mbona mzee ananicheka? Baadaye alipomaliza mazungumzo akanyanyuka akanifuata. Anaambia, bwana ustazi, tungepata wazazi au mashehe kama nyie Dar es Salaam 20 tu mngetusaidia sana. Anaambia yule mzee.